Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga yuko kwenye kinyang'anyiro cha utata wa kisiasa katika eneo la Bonde la Ufa ambapo takriban washirika wake wote wakuu wamemwacha katika kipindi cha mwaka mmoja. Kuelekea uchaguzi mkuu wa Agosti 2022, Bwana Odinga alikuwa amezungukwa na wahusika wakuu wa kisiasa wa Bonde la Ufa, ngome ya mpinzani wake wakati huo Rais William Ruto. Lakini majina mashuhuri katika kampeni zake za urais yamechukua kiti cha nyuma cha kisiasa na kumweka wazi waziri mkuu huyo wa zamani katika mashambulizi makali ya kisiasa ya muungano unaotawala wa Kenya Kwanza. Hao ni pamoja na mwenyekiti wa KANU na seneta wa zamani wa Baringo Gideon Moi, aliyekuwa katibu mkuu wa KANU Nick Salat, waliokuwa magavana Lee Kinyanjui wa Nakuru na David Nkedianye wa Kajiado, Alex Tolgos Elgeyo Marakwet na mkuu wa utumishi wa umma wa Moi era Daktari Sally Kosgei. Wengine ni mbunge wa Kajiado ya Kati Memusi Kanchory, bosi wa bodi ya hakimiliki Kenya Joshua Kutuny, pamoja na wabunge Samuel Arama Nakuru Magharibi, Sarah Korere Laikipia Kaskazini na William Kamket Tiaty. Huko Kajiado, Bwana Odinga amepoteza washirika wake wakuu Bwana Nkedianye na Bwana Kanchory ambao wameapa kufanya kazi na Rais Ruto. Bwana Kanchory alidhubutu bosi wake wa chama cha ODM kumwandikia barua ya kinidhamu kwa sababu ya uhusiano wake na Kenya Kwanza. Aliwataka viongozi wote wa MA huko Narok, Samburu na Laikipia kuunga mkono serikali. Aliyekuwa mwenyekiti wa ODM ya Narok Kaskazini Bwana Maranka Ole Otuni pia mwaka jana alihama. Profesa Macharia Munene, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, jana aliambia Taifa barani Afrika kuwa sio kawaida kwa wanasiasa kukaribiana. Nikinukuu, Bwana Odinga ni mwanasiasa mwenye hisia kali. Kwa wengine hana nguvu tena, lakini kwa wengine hawataki kuchoma madaraja na muungano unaoongoza. Wote waliunda muungano kwa sababu fulani, na kwa kuwa haukufaulu, hakuna kitu nje ya kawaida kwa kujiunga na serikali, Profesa Munene alisema. Steve Kabita, mchanganuzi mwingine wa kisiasa, ana maoni kwamba wakosoaji wa zamani wa Daktari Ruto ambao sasa wanamiminika katika kambi yake ya Kenya Kwanza wanatafuta uhai wa kisiasa kwa ajili ya maslahi ya kibinafsi kabla ya 2027. Lakini washirika wa Bwana Odinga wanawataja walioasi kuwa wa fursa tu wasio na kanuni. Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alishutumu wale ambao wameruka meli kwa kufanya hivyo kwa kujiletea madhara. Zidi kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.